Kilisha pale.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2021-22 namba 45, mchezo wa raundi ya sita umemalizika hapa katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi, Namungo wakiwakaribisha Yanga kwa mara nyingine, unamalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Namungo ndio walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia mshambuliaji Obrey Chirwa. Wakati huo huo, Yanga walikuja kusawazisha kunako dakika 80 kupitia mkwaju wa penalti uliopigwa na Saido Ntibanzokiza. Kumalizika kwa mchezo huu, nimezungumza na mwalimu wa Namungo ambaye kwa sasa yeye ndio mwalimu aliyepata nafasi ya kukaa katika benchi la ufundi akiwa kama mwalimu msaidizi. Godfrey Okoko anazungumza kuhusiana na mchezo wa leo, huku mashabiki nao wa Namungo FC wakieleza namna ambavyo wameutazama mchezo wa leo.
Kwa kweli tukiangalia gisi mchezo ulikuwa taktiki ya Yanga imekuwa vizuri, approach ilikuwa nzuri. Sisi ngambo ya Namungo ilikuwa vizuri. Na ukiangalia gisi watoto wamejikamata ndani ya uwanja, saa ya transition zote zao na zetu zote zilikuwa nzuri, match ilikuwa bora. Mimi nimefurahia na mechi kwa hii game ya sisi na Yanga.
Kwa majina naitwa Shabani Gaddafi. Leo kwa kweli ametukera sana kwa sababu Yanga walishakubali kupigwa. Ila refa tu ameforce sare. Kapoteza tu ndo hali ya mchezo, lakini Namungo wako vizuri sana. Yaani kikubwa alikuwa sio kwamba timu mbaya, ni timu nzuri. Na wewe mwenyewe umeona mpira ambao wamecheza leo. Mkubwa alikubali kichapo hapa, sema tu ndo hivyo. Marefari wa Bongo.
Cedric Kaze ambaye ni kocha msaidizi wa Yanga naye akazungumzia hali ya mchezo huku akigusia kuhusiana na ubovu wa uwanja ambao umetumika katika mchezo wa leo hapa Ilulu Stadium, huku Faisal Salum naye akizungumzia kuwa mchezo huo ulikuwa mgumu kutokana na Namungo kuwa ni timu ngumu pia katika michuano ya ligi kuu.
Wenyewe wako wageni kwenye ligi sasa, wakiona kiwanja kama hiki wanakuwa kama wanaogopa, lakini hivyo ni vitu vyenyewe kwenye ligi vinatokea, na kama tuna mahitaji ya kuwania ubingwa tunapaswa kujiadapt kwa kila mahali na kutafuta matokeo kwa kila uwanja wenye tunachezea. Nimesema mbele performance yetu ya leo haikukuwa vizuri sana sana defensively. Tumepoteza mpira mingi.
Mchezo ulikuwa mgumu, sio rahisi kwa sababu Namungo ana timu nzuri. Kwa hiyo mchezo nadhani nimeona ni mgumu sana. Sio chini ya kiwango, sio tupo ugenini, alafu ligi kama unavyoiona ligi ngumu. Kwa hiyo tumepambana, inshallah Mungu atupa pointi moja, tunakuwa tunashukuru.
Kwa matokeo haya sasa, historia ya Namungo na Yanga tangu Namungo ilipoingia michuano ya ligi kuu Tanzania bara wamekuwa wakipata sare za kufungana magoli kadha wa kadha ama kutoka suluhu ya bila kufungana. Leo inakuwa ni idadi nyingine ya mchezo ambao wamecheza na wanamalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1 na kugawana pointi 1-1. Yanga bado wanaendelea kuwa kileleni, lakini Namungo wanafanikiwa kusogea mbele kwa kuvuna pointi 1 kutoka 5 na kuwa na pointi 6 katika michezo 6 waliocheza. Kutoka hapa katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi, mimi ni Sudi Jongo, Sport Extra ya Clouds FM.
Asante sana Sudi kutoka hapo Lindi.